Ni mechi ngumu na ni mechi dume, sio mechi rahisi kama watu wengi wanavyodhani, kwa sababu hili ni football na mpira ni dakika 90. Singida amekuja Dar es Salaam kwa ajili ya lengo na madhumuni aweze naye kupata pointi 3, apambanie kesho yake. Ukiangalia kwenye CRDB amepambana kadri awezavyo, ameweza kutoka na Coastal Union. Kwa hiyo nafasi pekee aliyobakia nayo ili aweze kushiriki mashindano ya kimataifa ni lazima apate, apambane kadri awezavyo, aweze kuwa nafasi ya 4. Anawezaje kuwa nafasi ya 4? Kwa hiyo ni lazima kila mechi iliyokuwa mbele yake aipambanie, apate, aweze kupata pointi 3. Lakini sisi wana Jangwani imekuwa kwetu ni mwiba mzito sana, kwa sababu sasa hivi kila mechi iliyokuwa mbele yetu ni fainali. Tunahitaji mapambano.
Kwa hiyo hata mechi ya Yanga na Singida ni ngumu.
Yes, kwenye pitch ni mechi, kwenye pitch ni mechi ngumu mno kuliko wanavyofikiria.
Ngumu kidogo au ngumu sana?
Tunaacha propaganda, tuangalie mpira unaochezwa uwanjani.
Mechi ya Yanga na Singida ngumu.
Yes, mechi ngumu sana, sio rahisi kama wanavyofikiria. Na wanayanga tusije na matokeo mifukoni, kwa sababu wanaume 11 wako Singida Black Stars, wanaume 11 wako Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo
Kuna zile nadharia za kwamba Yanga na Singida ni kama Juma na Jumanne.
ni uongo, kwa sababu tukitazama, yani kama mimi naona kabisa familia yetu namba 1 ni Simba Sports Club. Ni klabu pekee tulioifunga mara nyingi kuliko timu yoyote. Ni klabu pekee ambayo inapenda kutugea penzi la pointi kuliko klabu yoyote. Ndio ni klabu pekee ambayo ina mahaba na Yanga kuliko klabu zote hapa barani Afrika na Tanzania. Ndio timu pekee hii tunaweza kuita familia. Sio Singida, sio Dodoma, sio Mashujaa, wala sio hawa Prison. Lakini Singida Black Stars ni mpinzani mgumu kuliko hata Simba Sports.
Sawa. Bwana, sawa, wakati huo unazungumza kwa nini Yanga ashinde mchezo?
Kwa nini Yanga?
Ashinde mchezo nini? Na kwa nini unampa Yanga nafasi?
Yes, nampa Yanga nafasi kwa sababu sisi tupo kwenye mbio za kwenda kupambania ubingwa wetu wa NBC ambao tuliochukua mara 4 mfululizo, na malengo yetu ya msimu huu, ubingwa huu ni muhimu kuliko ubingwa wote ambao tuliweza kuchukua katika misimu minne. Nina imani tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji wenye emotion na mapambano zaidi, na kinachofanya mpaka leo niwe na jeuri na imani ya kwenda kuchukua point 3 dhidi ya Singida, nina kikosi kipana ambacho kinatambua sisi mashabiki nini tunahitaji. Sisi mashabiki kazi yetu ni kujaa uwanjani, kuweza kuwashangilia, kuwapa nguvu wachezaji na benchi la ufundi, lengo na madhumuni leo wapate pointi 3 ili matarajio yetu ya kwenda kuwa mabingwa 2026 yaweze kukamilika. Kwa hiyo nadhani nina imani kabisa leo tunakwenda kumfunga Singida Black Stars kwenye mpira, sio nje ya uwanja kama wasemavyo hawa wapashukuna wa Simba Sports Club.
Bwana, mwanadada ambaye ni mimi ni sister wangu Bwana Mina Ali anapaswa kuomba radhi. Anapaswa kuomba radhi.
Aekega ucho wa bongo hujamalizia, maana sisi watu wa Yanga tushampa jina lake yule, kwa sababu kutwa yeye ni mtu ambaye anashindwa kutambua na kupambuzi katika kichwa chake nini anapaswa kufanya. Kwenye mpira wa Tanzania vilabu ni viko viwili tu. Kama umezaliwa kama sio Simba basi wewe utakuwa ni Yanga, kama sio Yanga basi utakuwa ni Simba. Ametuletea ushamba ambao wengi wetu hatukutegemea. Rio Ferdinand amekuja hapa lengo na mazumuni tuweze kumtengenezea mauzui, tumtengenezee vitu ambavyo akiondoka nchini kwetu na kwenda huko akaitangaza Tanzania ambayo inakwenda kuandaa AFCON 2027. Sasa unakwenda kukutana na Rio Ferdinand, unakwenda kumuonyesha upuuzi ule wa goli la Chama. Ni kitu ambacho haki make sense. Yaani in short, watu wengi wa mpira tumeweza kukasirika kwa sababu huyo Chama sio Mtanzania, Chama si anatuhusu nini? Alafu unakwenda kumuonyesha mechi ya ligi kuu ambayo huyo muhusika aliyoshinda hilo goli hana mpango wote. Ningemuona na akili timamu kama kweli angemuonesha goli la Selemani Mwalimu alilomfunga Yanga pale Zanzibar akapata kombe la Muungano, ningemuona kichwani kwake iko timamu, kwa sababu anamuuza mchezaji wetu wa Tanzania. Chama sio Mtanzania. Unapomtangaza Chama, unapompromote Chama, manake unaipromote na unapromote nchi kama Zambia, sio Tanzania. Kwa sababu ni ushamba ambao umekwaza watu wengi, na anapaswa aombe msamaha, na asipoomba msamaha kwenye hili ajiandae kuwa na maadui wengi sana kutoka kwenye klabu ya Yanga.
Kwa nini?
Ni kwa sababu yeye ni shabiki wa Simba, alafu baada ya kuweka nadharia ya nini tuseme hii taaluma yake ya habari, amekwenda kufanya ushabiki. Ahmed Ally atakuponza. Ahmed Ally atakuponza.
Mina.
Nakwambia tena, Mina Ali, Ahmed Ally ambaye si kwako kama unamfanya kama baba yako, sijui mpenzi wako, si nani yako, atakuponza. Watu wa Simba wanakufurahia leo. Siku likuja mchakato wako maji akichamwagika, sisi watu wa Yanga tunanongwa.
Tukikukataa utajuta kuzaliwa. Hata hapo Clouds utapaona pachungu. Yaani tutahakikisha kila unachokifanya kwetu hatukitaki, utaondoka kweli. Kwa hiyo cha kufanya na cha msingi, rudi kwenye uhalisia wako wa habari, angalia nini wananchi wanataka. Kaa kama Tanzania. Linapokuja jambo la kitaifa, sisi kama mashabiki wa mpira wa miguu huwaga tunaunganishwa pamoja, tunakuwa kitu hichi kimoja. Usitake kutuletea taharuki isiyokuwa na msingi dada wewe. Fanya maisha yako ambayo unayoyaishi tunayoyaheshimu. Mimi nakuheshimu tokea kipindi unafanya kazi na miradi yayo, lakini tokea juzi mpaka leo hii kichwani mwangu umeanza kunitoka, naanza kuona wewe zumbukuku, ulimwengu uko huku. Acha ushamba dada.
Bana, kwa hiyo hakupaswa kulizungumzia goli la Clatous Chota Chama.
Yes, hakupaswa. Kitu pekee ambacho nilitamani nikione labda pale, kwa sababu tuna mchezaji wetu si Popa Mbwana Samatta, amecheza ligi ya Uingereza, angetumia kitu kama kumfata Rio Ferdinand bwana. Sisi Tanzania hapa tuna huyu tunayejivunia, anaitwa Mbwana Ali Samatta, amecheza, ameanzia ligi ya amecheza Genki, baada hapo akaja Uingereza pale akacheza Aston Villa, na vile vile kuna mechi ya nakumbuka kama sio FA au ilikuwa fainali ya yes na Man City, na ameweza kuonyesha emotion, na vile vile ana goli bora, ameweza kuwafunga Liverpool.
Finali ile na Man City, Aston Villa na Man City.
Ni yeye kama anacheza Manchester United, Liverpool ni mpinzani wake, lazima aonyeshe vitu kama vile. Huyu ndio lulu yetu, huyu ndio star wetu Tanzania tunamtegemea. Na vile vile hapa Tanzania tunaye Mrisho Khalfan Ngassa, huyu ndio mchezaji aliyeshinda magoli mengi na mchezaji bora wa muda wote wa Tanzania na Taifa Stars. Unakwenda kutuonyesha vitu ambavyo ni uchafu kama wa Clatous Chota Chama, hauwezi kusaidia chochote.
Kwani goli la Chama na Clement Mzize ambalo alichukua tuzo ya Afrika lipi bora?
La Mzize kwa sababu limeweza kwenda Afrika, limekwenda viral na amefunga lile goli na liliweza kusaidia klabu ya Yanga kwenda hatua inayofuata. Chama akafunga ile goli lake dhidi ya Yanga, imesaidia nini klabu yake? Haizidi ipungue, amepata pointi moja. Leo mpaka sasa hivi wanaishi kwa mashaka, wanashikilia mioyo. Kama leo Yanga anacheza na Singida, kazi yao maombi tu, Yanga apoteze, Yanga apoteze. Sasa inakuwa sio maisha.
Bwana Kizenga bwana, tunaambiwa adui yako muombee njaa, lakini ndivyo dua la kuku alipate mwewe. Bwana Mwamba Lusaka kapewa miwili huko.
Tulitarajia.
Ndio kama mlivyosikia, yani ile balaa liko pale pale.
Mimi nilisema hivi, kama utafuatilia baadhi ya interview zangu, nasema Clatous Chota Chama ni tapeli ambaye anayejua kuendana na falsafa na siasa za mpira wa Tanzania.
Kivipi?
Amekuja Tanzania, ameshaangalia Emmanuel Arnold Okwi alipita kwenye mfumo gani, akatazama akajua pale Simba Sports Club ukiwa mtu unayependwa na mashabiki au ukiwa ni mtu ambaye unayependwa na mashabiki kwenye mpira wa Tanzania, ni rahisi sana kuchukua hela zao na kwenda kufanya maisha yako.
Unaokota.
Emmanuel Okwi saizi anakula bata kwa hela za Watanzania. Maana wanasemaga wajinga ndo wali wao. Amecheza Simba, akatoka Simba akaja Yanga akacheza kidogo, hakufanikiwa chochote Yanga, akarudi zake Simba na ndo maisha yake akaendelea. Na ndo Chama alichokifanya, alikuwa anapambana aweze kutafuta mkataba baada ya kumpa mkataba mwaka mmoja. Walimwangalia akiwa Singida Black Stars, hawakuamini kama angecheza kama anavyocheza sasa hivi. Maana sasa hivi yule bwana amewaka kwa ajili ya mkataba. Mkataba sikaupata. Mechi yake ya mwisho ambayo ya kuchukua man of the match mara ya 5 ilikuwa jana dhidi ya wale wana wa Mangush. Na kuhakikishia games zinazofuata sasa hivi Clatous Chota Chama naweka ahadi hii, kama atapata man of the match mara ya 6, ndio nasema kwa akili yangu timamu,
Hujalazimishwa, lakini maana ukiwa polisi pale unaulizwa lazima uwe na akili timamu.
na kwa akili yangu timamu nipo Kajenjere, nilishasema Chama alikuwa anapambania mkataba, ameshaupata.
Sio kasema nilikuwa nimelewa.
Sasa hivi mechi zinazofuata wana Simba ninavyojua akili zao zilivyokuwa fyatu, wataanza kumtukana matusi. Mashabiki wa Simba ni kama tetecycline, uwezo wa kuweza kumpa thamani mchezaji wao hawana. Chama huyu huyu kipindi ambacho yuko nje walikuwa wanasema ni mzee, walikuwa wanasema ni kazi yake, sasa hivi uwezo umekwisha. Kuna wengine walikwenda mbali wakasema Chama kilema, yaani kiasi kwamba mpaka maua, yani mpaka uumbaji wa Mwenyezi Mungu anatokea mshabiki wa mpira anakwenda kuutolea mfano.
Nakumbuka Ahmed Ally aliambiwa muombe radhi kwa hiyo kauli, alimuomba radhi nakumbuka.
Na tungetamani kama kweli Ahmed Ally ameomba radhi, amwombe radhi hadharani. Chama piga pesa zao baba, Zambia Gambe zinatusubiri kule.
Bwana poa bwana Kizenga.
Na imani kabisa natarajia kuokota baada ya huu mchapuo. Piga hela za wajinga, watumiaji tupu.